Za msingi wana asilimia 98.7. Tukiingia shule za sekondari, shule za sekondari wamefanya zaidi. Watoto wa kike wanaoingia form 1 ni asilimia 52. Pungeni mikono basi. Kwa maana hiyo, katika sekondari tayari tumeshavuka goal, lakini ni wanaoingia. Wanapotoka kwenda vyuo vikuu asilimia yao ni 37.8 tu. Kwa hiyo hilo ni swali la kwanza tunajiuliza, kama tulipiga 52 sekondari, kwa nini tunavyoingia vyuo vikuu tuna drop? Tunaishia wapi wadada? Tunapotelea wapi? Tunashindwa kupata hizo DD tuingie na sisi vyuo vikuu? Ndio swali la kwanza. Tukienda zaidi, tukiangalia kwenye asilimia kwa wanafunzi wanaoingia katika vyuo sasa vya kama DIT, vyuo vya teknolojia, vyuo vya engineering, DIT wanafunzi ni asilimia 21 tu kutoka 52 tulioipata sekondari. Lakini tukiingia kwenye teknolojia tunabakia ngapi? 21. Panatia uchungu kidogo. Tukitaka kuangalia takwimu za makazini kwa DIT, walimu wote na wafanyakazi wote kwa jumla, wanawake ni asilimia 12 tu. Nafasi zote zimechukuliwa na wanaume. Kwa hiyo ndiyo maana tumelazimika kurudi huku, kwa sababu mmeingia sekondari. Ukitoka sekondari unaenda vyuo vikuu, si ndio? Sasa kama mliingia wengi mkawazidi mpaka wanaume, mnashindwa nini kufaulu kuingia vyuo vikuu? Tatizo ni nini? Leo tumekuja mtuambie sababu.
Jina langu naitwa Christian Christopher Kiando. Programu ya DIT kimsingi ni nzuri, ni nzuri sana sana sana, hasa kwa sababu wanafunzi wengi sana wanapotea wanapokuwa form 4 kwenda vyuo kwenda form 5, wengi sana wanapotea pale, na hasa wengine wanapotea hasa wakiwa kuanzia form 2 wanapoingia form 3, wengi wanapotea pale, wanapotea asilimia kubwa sana pale. Kwa hiyo nilikuwa na shauri, kwa ushauri wangu binafsi kwamba hii program ilikuwa ni nzuri zaidi kwamba elimu ingetolewa hasa wange focus shule kwa shule, wawe na muda mzuri zaidi wa kuwaelekeza hasa watoto wa kike na watoto wa kiume kwa ujumla wake, kwamba namna gani waweze kusoma masomo ya sayansi, na especially wengi sana hawajui kwamba kwenda form 5 ni vigezo gani ambavyo vinaweza kumsababisha mtu aende form 5. Nimeona pale wanasema ukiwa na D ya physics, D ya mathematics unaweza ukajiunga moja kwa moja DIT. Lakini wanafunzi wengi sana hawajui hizi habari, wengi sana hawafahamu. Kwa hiyo wangepata muda mzuri sana wa kuelekeza. Kwa mfano kama hapa sasa, wengi sana wanafunzi hawapo, hawafahamu. Kwa hiyo mwisho wa siku wataweza kutusumbua sisi walimu ambao tupo. Kwa hiyo nilikuwa nashauri kwamba elimu ingetolewa zaidi, wangetafuta muda mzuri zaidi wawafundishe kwa kina, na kama si kuwafundisha wanafunzi wao kama wao, basi wangetufundisha sisi walimu ambao tuko, basi sisi ndio tukuelekeze hao watoto.
Augusta Kinemo, nafundisha Sinde Sekondari, nafundisha somo la physics. Kwa programu hii ilivyoletwa, kwa kweli kwanza moja ni nzuri, wamefanya jambo kubwa sana kwa ajili ya kuhamasisha watoto ili wapende sana masomo ya science.
Endelea, endelea.
Watoto wengi tunajitahidi kuhamasisha, lakini kwa sababu promotion hazipo kwa promote na kuwahamasisha jinsi gani masomo ya sayansi yalivyokuwa mazuri. Lakini kwa programu hii ilivyokuja, nadhani hamasa kubwa sana kwa watoto. Changamoto kubwa ambazo tunazozipata hasa hasa walimu wa sayansi, idadi kwanza ya walimu ni chache sana katika mashule yetu. Kwa hiyo inasababisha hata watoto wengi kukosa vile wanavyohitaji kuvipata kwa wakati kwa sababu ya uhaba wa walimu. Kwa mwalimu mmoja hawezi kuwatosheleza shule nzima sehemu husika. Ndio maana unaona tunapata wanafunzi wachache sana katika nini? Katika hii intake ya science. Na kingine tena, vingine inasababisha uhaba wa vifaa vya ufundishiaji.
Devota Emmanuel, nasoma form 1 katika shule ya Mbeya Sekondari. Leo nina furaha sana kwa sababu wanawake wamekuja kutufundisha kuwa sisi tunaweza na kupenda kusoma masomo ya sayansi. Kitu ambacho nilikuwa sikijui ni kwamba kumbe tunaanza primary wengi wanawake, wasichana, ila mbeleni tunapungua. Kila tunavyoendelea kwenda ndivyo tunavyozidi kupungua. Na pia tumejifunza sana kupenda masomo ya science, na mimi nikienda form 6 natamani nikasome masomo ya science ili niweze kuwa engineer au daktari kama wengine.
Kwa jina naitwa Agape Robert Kyando kutokea shule ya sekondari Iganzo. Nimeshiriki kwenye mafunzo ya sayansi na teknolojia ambayo yamefanyika katika shule ya sekondari Mbeya Day. Kwa upande wangu vitu ambavyo nimejifunza vitu vingi sana. Vitu ambavyo nilikuwa sivifahamu. Mfano hivyo vitu ni kuhusiana na masuala ya umeme. Ni kitu ambacho nimejifunza kwa upana zaidi, ambapo wametufundisha kuhusiana na masuala ya umuhimu wa kujifunza kuhusiana na uhandisi wa umeme, ambapo miongoni mwa vitu ambavyo tukijifunza vinaweza vikatusaidia, kitu cha kwanza inatusaidia kujua matumizi ya umeme na pia ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukazuia madhara yatokanayo na umeme. Kwa hivyo tunapozungumzia masuala ya uhandisi, watu wengi wanaamini sana kwamba uhandisi ni kwa ajili ya wanaume. Lakini leo hii nimeweza kuona wanawake pia ambapo wameweza kujielezea kuhusiana na masuala ya uhandisi, na nimeweza kujifunza kitu kikubwa sana kwamba sisi wanawake pia tunaweza tukaingia kwenye masuala ya uhandisi.
St. Marcus Schools inawatangazia nafasi za masomo kwa shule za awali, yaani nasari, darasa la kwanza na kidato cha kwanza kwa msimu wa masomo mwaka 2022. Usaili utafanyika kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 8 mchana shuleni St. Marcus. Nafasi zilizopo ni za bweni kwa shule ya sekondari pekee, na kwa shule za awali na msingi kuna nafasi za kutwa na bweni. Kumbuka, St. Marcus ni shule inayofanya vyema kitaaluma, iko katika mazingira bora inayotoa ushawishi kwa mwanafunzi kujifunza. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni St. Marcus Iwambi jijini Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0754 691038 au 0758 420531 na 0755 211507 au kwa barua pepe info@stmarcusschools.ac.tz. St. Marcus Schools, quality education for brighter future.